M15 TV, karibu tuzungumze mengi ya kimichezo. Bwana, hizi ni shamla shamla kuelekea wiki ya wanasimba ama Simba Day. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo, lakini leo tuko mbali na kule ambao tumezoeana. Hii ni mwendelezo wa story kuhusiana na Simba Day. Tuko hapa na Kay Mziwanda, kitambo sana K.
Hatujaonana.
Bwana we, toka ligi imeisha.
Mambo yalikuwa mengi. Na
Kimbia.
sasa nimekimbia nini?
Dar es Salaam hatukuoni.
Sija mimi nipo ila nilikuwa na shughuli zangu za. Unajua ukiwa na kazi za mjini, ukiwa na kazi mjini, unakuwa busy na mambo yako. Vitu vingine vio vinakupita.
Kimbie mazima K.
Sijakimbia, ona niliongea.
Na simu pia zilikuwa zishikiki.
Zilikuwa zinashikika lakini nilizungumza kwamba siwezi kufanya interview mpaka ligi itakapoanza. Yeah.
Hey, wala tunaelekea kwenye Simba Day, moja kati ya matamasha makubwa sana barani Afrika. Mnyama alianzisha, wengine wanafuata. Kuelekea Simba Day safari hii tumeona Simba imejizatiti kweli kweli, wachezaji kutoka vilabu vikubwa vikubwa. Kay Mziwanda, wewe umefuatilia vizuri kabisa Simba yako kwa namna ambavyo wamesajili, unategemea Simba Day ya safari itakuwa ni ya staili ya namna gani?
Unajua Simba Day ni bonanza tu. Bonanza ni sherehe, ni birthday. Kama wewe ukiamua kufanya birthday ndio Simba Day ilivyo. Lakini nafikiri swali lako lingekuwa msimu huu unauonaje? Yeah, kwa sababu Simba Day ni sehemu tu ya kufurahi, kuona kikosi chetu na tuendeleze. Kwanza usajili ni mzuri, usajili wenye mahitaji, usajili ambao umesimamiwa na kocha Fadlu, usajili ambao kila mwana Simba hana mashaka nao, kwa sababu wachezaji ambao tumesajili msimu huu ni mapendekezo halisi ya mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo binafsi sina mashaka na usajili wa msimu huu. Ninachokiamini ni kwamba wachezaji wanapaswa kujua kwamba tumepoteza ubingwa mara 4 mfululizo. Sio kitu ambacho kinatuuma sana kwa sababu tulishachukua pia mara 4 mfululizo. Ya tarehe 16 tuna dabi ya Kariakoo ambayo sasa hapo ndo tunakwenda kuanza kuirudisha Ubaya Ubwela season 2.
Baada ya season 1 kufeli,
Na watu tutawapa vichwa kweli kweli kwa mujibu walioomba vichwa. Wale wenye vichwa ruksa kuwapa walioomba vichwa.
wamekuja na slogan yao bwana, safari hii kwa vipigo ambavyo wamekuwa wakiwapa haviwatoshi, sasa hivi wanagonga kichwani.
Kinachowauma ni kwamba wametufunga mara 5 mfululizo. Still bado sisi popote tukiitwa tunaenda. Sisi ndo tunaongoza kununua jezi licha ya kuwa na matokeo mabovu kutoka kwa mtani. Sisi ndo tunaongoza kujaza viwanja. Sisi ndo tunaongoza kununua tiketi. Sisi ndo tunaongoza kufanya hamasa kubwa. Sisi ndo tunaongoza kwa idea mbalimbali. Kwa hiyo lazima waumize kichwa. Lakini kama wameomba kichwa, wahusika wenye vichwa vyao wawape vichwa. Na uruhusiwi kumnyima mtu kichwa aliyokuomba.
Uchoyo ni dhambi.
Na kichwa anyimwi mtu kaka.
Lakini kwa K wamesema wanaomba, wamesema watawapiga kichwani.
Sawa. Pia kila siku kinapigwa pigwa.
Wamekuja na nyundo.
Haina shida. Si wanakitaka kichwa, tutawapa.
Mko tayari kuwapa vichwa.
Wahusika wenye vichwa watawapa.
Wenye vichwa wawape. Lakini kauli yao mbona kama mmetafsiri vibaya K?
Shida si kichwa. Ndio kina
Wanasema watawapiga kichwani.
si ndio vichwa vipo vingi.
Si ndio kichwani?
Kuna kichwa cha habari, kichwa cha familia. Wachagua nataka kichwa gani?
Wewe ulielewa vipi?
Kichwa cha mtaro huku na huku, hicho kiko katikati.
Kichwa cha basi, kichwa cha treni, vyote.
Kichwa cha basi. Vyote ni vichwa.
Sawa sawa.
Sasa wao wachague wanataka kichwa gani?
Sawa. Kwa namna ambavyo hizi hamasa zinaendelea, ukichukua mlinganisho haraka haraka kati ya afisa habari wa klabu ya Young Africans kwenye ubunifu na afisa habari wa chama lako Simba Sports, Ahmed Ali, kwako wewe credit za 100% unazipeleka wapi? Ukaja na kichwa, ukaja na ubaya ubwela part 2.
Nafikiri hata huyo afisa habari wa upande wa pili ambao umemuona anajua kabisa Ahmed ni role model wake. Nakwambia ukweli.
Okay.
Na hao mashabiki waomba vichwa wanajua kabisa Ahmed ni top on town. Bro, huyu Ahmed unamuona ana ubingwa mara 4 mfululizo. Huyu Ahmed unamuona amefungwa mara 5 mfululizo na waomba vichwa. Sijui umenielewa? Sasa huyu ndo mfananisha na nani? Na stili akiwaita watu wanakuja, watu jezi wananunua na uwanjani. Umeona hamasa ya kutosha ya kutikisa. Umeelewa? Kwa hiyo hana mpinzani wake. Hili ni somo halisi.
Sawa sawa. Okay, umeskani?
Na sisi sasa hivi hatupigi. Iko wapi? Ewa.
Ni ya kuskani.
Oi, wenzetu wana Scandinavia. Scandinavia. Sisi tuna skani jezi, wao wana Scandinavia.
Mnapiga vita sana bwana.
Jezi zao mbaya kama kona za Mlima Kitonga kaka. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Acha bwana.
Ni mbaya kama sare za wajumbe, ni mbaya. Ni mbaya, hazitakiwi kuvaa harusini wala shughulini, msibani wala kwenye matanga, uvai.
Jezi umeipeleka mpaka Brazil.
Yaani ile jezi yao sio tu mke, hata chakula upewi ukweni. Unafukuzwa kama mbwa. Mamangu mwanamke nakwambia.
Jezi umeipeleka mpaka Brazil.
Brazil wakati jezi zimetengenezwa Mwanalumango hapa.
Wameipeleka leo.
Wameipeleka lini?
Simona rais wao yupo Brazil.
Ndio wafanyaje? Sisi hatuipeleki.
Wameipeleka kule.
Sisi jezi yetu imepita takriban nchi 10, ya 11 ni mpaka kufika Tanzania.
Kufika Bongo.
Tanzania ni nchi ya 11.
Kumi wapi Italia bwana basi.
Italia,
Umetokea.
hujatoka bado. Wewe hujui kitu. Nchi takriban 10 jezi ya mnyama.
10. Kiwanda bwana.
Nchi ya 11 ni Tanzania, ndio jezi imekuja kuzinduliwa.
Tanzania.
Wao ukiskani jezi inaandika Mwanalumango. Tena kwa lugha ya Kiswahili wamechanganya na Kisambaa, wameingiza na Kiluguru kidogo. Lakini kwetu mzungu tu anakuelezea Diadora.
Watu wanasema ukiskani haileti details za husiana na Simba na jezi yenyewe, inazungumzia kampuni ya Diadora.
Ndio imetengeneza. Ndio imetengeneza. Aya, wao imetengenezwa wapi? Kwani lengo si kuskani maana yake nini? Kuangalia jezi original imetengenezwa wapi?
Lakini ya kwao
Wao hawajui imetengenezwa. Wao imetengenezwa Mwanalumango.
sawa sawa.
Wao hawana scan, wana Scandinavia.
Acha.
Sasa wao tunaenda kuskani wapi bwana na wewe?
Okay, umesikia fununu za Haji Manara kurejea Simba?
Huo ni uongo na ni uzushi. Kwanza hatumtaki yule, afai kwa kula wala kwa kulumangia. Sisi hatumtaki.
Bugatti Swaiba yako.
Hatumtaki. Hatumtaki. Huyo hatumtaki, apambane na udiwani.
Kisa anarudi nyumbani.
Ahudumie wananchi. Wapi? Kwa wapi? Huku mlango umefungwa, nobody in nobody out.
Acha.
Tuliokuwa tunatosha.
Lakini fununu umezisikia?
Msemaji wetu zipi bwana, propaganda tu.
Hizo hizo umezisikia
Nimezisikia lakini naona ni watu ambao wamekosa kazi. Hivi mimi nina kazi zangu za kufanya muda wote, napokea simu za wateja, nitaanza kuandika ugoro kwenye page yangu ya Instagram.
kwamba Bugatti buga linarudi.
Sasa yule amzidi mchinga hata kidogo. Huyu mtu sio mtu tu kwa kuhamasisha, huyu mtu mpaka kiroho mtu.
Acha.
Mamangu mwanamke nakwambia, sisi tuliokuwa karibu na Ahmed, sisi tunakwambia huyu mtu.
Bingwa.
Huyu mtu kaka. Yaani huyu mtu ana utu, ana ubinadamu, anataka kila mtu awe na furaha. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kaka, huyu ni zaidi ya msemaji kwetu. Sisi wengine kwetu ni kaka.
Sasa msemaji
Sijui unanielewa? Mtu wa maana. Tunampa maua yake wakati yuko hai. Sisi wana Simba tunampenda. Yaani Simba wajiuzuru viongozi wote wakiamua watuachie Ahmed. Na asiguswe na yoyote.
Ahmed
Maana tutaandamana.
bwana Mziwanda.
Hii ndo faraja yetu. Huyu ndo, yani huyu ndo mtu ambaye wanahisi amezimia, kumbe amesinzia. Huyu mmoja kama 1000 anapiga kushoto, anapiga kulia.
Jeshi la bwana. K Simba Sports imefanya usajili wa wachezaji wengi sana.
Yeah.
Lakini usajili wa Jonathan Sowah umeendelea kuteka gumzo kulingana na mechi
So Jonathan Sowah, sema Simba mweusi.
Simba
Black Lion. Umenielewa eh? Black Lion.
wanasema ana nidhamu, lakini
Sawa, nidhamu si swala kurekebishana tu hilo.
huko alikotoka wanasema wao hawakumuhitaji nyinyi mmemtaka.
Walimtaka sawa kumhitaji, wale walikuwa wanataka kumchukua kama unaenda kununua nguo na niyo Karume pale.
Mnada ni nigee huyo nitakuletea.
Sasa mtu na ndio maana akamwacha Ababa akamfuata Dingi Faza Mohamed Dewji, tajiri namba 1 kijana Tanzania.
Ama
Ababa.
Chali mechi za kirafiki ametupia zote.
Yule bwana ana balaa. Ndio maana tunaita black, so black mamba, black lion.
Black Lion, Simba mweusi bwana,
Shehe kumuona simba mweusi basi ndio yule Jonathan Sowah.
watu wanasema anatamba sana, hataweza kufua dafu.
Kwa nani? Mimi na watu safari hii kaka, na Selemani Mwalimu pale, mfalme kama Mohamed wa tano, anatawala kushoto anatawala kulia.
Mziwanda.
Afu na mtu anaitwa Jabali. Anaitwa Jabali yule kaka.
Bajaberi
Huyo huyo Jabali mimi namuita Jabali.
Jabari
Mtu anaitwa Jabali, Bajabal Jabali. Kuda dadeki.
Hatari yule anaitwa Mr. Don't Touch Me. Usiniguse
Usiniguse tafadhali.
Mr. Don't Touch Me. Ndio yule bwana Jabali.
Jabir huyo.
Huyo huyo. Siku si Mkenya yule, katokea Kenya.
Kenya.
Yule anaitwa Mr. Don't Touch Me.
Bwana.
Mpira wake, yani namna ambavyo anacheza, roho inapenda.
Umemuona?
Sasa mimi ligi ya Kenya silikuwa nafuatilia. Yaani usichokijua au acha sije nikaanza kufuatiliwa.
Na atupe bwana. Watu wasije kaanza.
Asili ya Mdigo ni Kenya. Umenielewa? Asili ya Mdigo ni Mombasa. Si huku tumeingia tu Tanga hiyo Mwahako, sijui Manza, sijui Mwakidira, sijui tumeingia tu. Lakini asili ya Mdigo halisi ni Mombasa.
Ila
Mombasa ni Kenya.
sawa sawa.
Umenielewa? Sisi kwetu ni Likoni, kabla hujavuka Pantoni kwenda Makadara ambako kuna hospitali kubwa kama kile kinanio kidampo cha pale. Yaani kale kamtaa kote kapale Twiga na Jangwani pale kanachukuliwa na bado. Yaani hiyo hospitali ya Makadara Mombasa ni kama kale kananio kale kakamtaka Kariakoo.
Jangwani nzima.
Yaani shati ukiingia unapotea, urudi mpaka wakutangaze.
Hiyo hospitali
Mpaka muulize mtu yoyote anapojua Mombasa hospitali hapo ndo nyumbani.
ndo nyumbani kwa ndo asili yako.
Ndo asili yangu. Sio tu asili yangu, 70% ya ndugu wa upande wa baba wako Makadara.
Kodi
Wako Likoni Mombasa.
Likoni. Sawa sawa.
Kwa hiyo kule ni kwetu.
Kwa yule wa nyumbani umekutana wa nyumbani.
Kwa hiyo ligi yule wa nyumbani. Ndio maana nakuita Mr. Don't Touch Me, usimguse. Mpira anaofanya, yani mpira unatii. Akiwa yule atakuja kuonekana kuna watu hawajui mpira. Mamangu mwanamke nakwambia.
KK ogopa Mungu na teknolojia yake.
Mimi nakwambia teknolojia gani? Yule Bajabili Jabali. Wewe mtu anaitwa Jabali. Wewe unamjua Jabali alikuwa nani? Katika Qur'an.
Simfahamu.
Mfahamu wewe hujasoma dini ulikimbia.
Sasa mimi si Mkristo.
Sasa mbona ufanani na Wakristo?
Umeona
Wakristo hawana ndevu. Wewe ndevu zetu umetolea wapi? Hawana ndevu. Kwanza hiyo sura yako haifanani na Ukristo. Yaani mimi nikajuaga unaitwa Muhammad au unaitwa Muhammad hapana. Au unaitwa labda
kwa nini sio Mohamed?
sio jina zuri. Labda uitwe labda Muhammad. Kuna Muhammad na Muhammad. Wewe labda uitwe Muhammad, sio Muhammad.
Kwa nini?
Kuna Muhammad wa sio wazuri.
Sawa sawa. Bwana Neo Maema, usajili kutokea Neo Maema kutokea Mamelodi Sundowns.
Anacheza kiungo yule.
Bwana.
Alifunga kwenye chani.
Bwana.
Afu watu hawajaongea. Alipokuwa hajafunga wakaongea. Safari hii ndugu yangu najiandaa kuvaa suruali inchi 38.
Kuma
Kuna namna naenda kunenepa sana.
kwa hapa unaongezeka
Mara mbili. Na kunenepa sio dhambi kama timu yako inakupa raha. Yaani sio dhambi.
kama kameramani.
Sasa kameramani hapo unamwona Chiko yule. Nipige dabo.
Ndio utakuwa wewe.
Yaani niende kwenye kilo kamia mia fulani hivi.
Okay, sio kukimbia sasa.
Sawa tu kwa sababu tu ya Simba. Unajua si wengine Simba ni maisha. Yaani msije mkatuona kama hatuna kazi. Yaani mnavyotuona labda tunatembea na hizi timu tunazurura. Watu wanakaa hivi wale wana kazi za kufanya, tuna kazi zetu.
Wanasema kio unalipiwa.
Tuna biashara. Unalipiwa sio guest kule.
Umesikia hayo?
Simba sio guest kwamba ukaenda utalipiwa. Hii timu ya gharama. Kwa hiyo ukituona tunazurura na hizi timu sio kama hatuna kazi. Tuna biashara zetu na uzuri alhamdulillah hatujaajiriwa. Yaani hatupokei mshahara mwisho wa mwezi. Sawa sawa. Sio kama na wadharau wanaopokea mshahara mwisho wa mwezi, hapana. Lakini kuna kanamna fulani unakuwa uko very comfortability ukiwa hujaajiriwa.
Na mzigo wako.
Na ndio maana unaona uko sawa kwenda popote.
Kweli. Kama saa hizi uko kwenye hamasa.
Hakuna sasa je, na leo siku ya kazi na simu zinaingia.
Leo siku ya kazi na simu zinaingia.
Watu wanafanya biashara, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hizi timu yani mimi binafsi Simba ni maisha. Yaani wengine tusingekuwa hapa tulipo pasipo Simba Sports. Kwa hiyo mimi kuja kupambania maisha yangu kuna dhambi.
Kuna dhambi.
Na ni jukumu langu, si ndio?
Jukumu lako mama.
Simba ni maisha yangu brother, kwa sababu bila Simba Watanzania wasingenifahamu.
Bila Simba ingekuwa ni ngumu mimi kufanya aina ya biashara ambayo mimi naifanya, lakini mtu akipiga simu yuko Mtwara, yuko Nalinginji, yuko Kilindi, Mziwanda anataka pikipiki, mimi namwambia limeisha hilo. Hela inaingia, akusumbui, aoti ndoto za kutapeliwa, aoti nini, anapokea mzigo wake, anapiga, anakwambia bwana chume. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu mbele yangu, yaani ukisema K Mziwanda lazima uweke yule wa Simba. Sijui unanielewa. Kwa hiyo haya ni maisha yangu mimi. Simba ni maisha yangu. Kwa hiyo kuyapambania ni haki yangu. Sijui unanielewa, ni wajibu, ni jukumu langu. Kwa hiyo msituone tunaenda kila mahali mkaona labda tunalipiwa au hatuna kazi za kufanya au nini. Hapana, tumepishana pia kwenye vipato, tumepishana pia kwenye raha na starehe. Wewe unapenda kwenda kitambaa cheupe, mimi starehe yangu kubwa ni Simba Sports. Ikinifurahisha na furahi kweli kweli, ikiniumiza naumia. Umenielewa? Kwa hiyo mimi Simba ni maisha yangu. Mimi hapa mwenyewe natumia gharama zangu, nalipa kila ninapokwenda gharama zangu. Nimesafiri nje ya nchi mara mbili, sijui unanielewa, kwa gharama zangu, lakini sio kwa gharama ambazo nimezitoa mfukoni, ni kupitia brand ya Simba ambayo nipo nayo. Watu wanatuona, watu wanatupenda, watu wanatuamini. Umenielewa? Anatokea mtu tu huko ana hela zake, Mziwanda lazima uende Morocco. Shilingi ngapi? 1200. Usiombe punguzo, chukua hiyo. Dola 200 utafanya hela ya chakula na nini. Umeona? Kwa hiyo Simba naiheshimu brother. Yani mtu akizungumzia Simba vibaya, I feel bad. Yani nimepiga na Kiingereza hapo.
Kiingereza ilikuwa msisitizo.
Kuona kwa namna gani ambavyo mimi Simba ina nafasi kubwa. 80% ya maisha yangu ukitoa familia yangu kwa maana ya wazazi, kinachofuata ni Simba Sports. Sijui unanielewa? Ili naliweka wazi na watu wajue. Ukitoa wazazi wangu na Mungu wangu, inayofuata ni Simba Sports. Akitokea mtu akanipenda, basi yeye ndo yeye na Simba, Simba ndo itaanza.
Acha bwana.
Japokuwa sasa wanaonipenda sasa hawatokei.
Unaona walijitokeza katikati na kimbia.
Wauni wale hamna kitu.
Kwa sasa hivi waje wenye nia.
Sasa hawaji, sasa shida sijui ni nini. Au wewe unaona shida ni nini ndugu yangu? Au wananiona kama Juma? Hebu subiri wewe unanionaje? Unione kama ni piskali.
Unaona pisi tu ya kwenda, lakini watu wanaogopa.
Ukuta ananiona ni Anthony Mavunde.
Wanakuona kama Chiko.
Chiko ushindi wa kubanza.
Wakufanisha na Kisugu.
Hapana, Kisugu kazidi. All in all, Simba ni maisha. Hivyo vitu vingine vikija ya inshallah, lakini kuna mtu, kila mtu ana ndoto yake. Mwingine anakuambia mimi nataka nikijenga nyumba yangu, ninunue gari yangu, niolewe. Umenielewa? Sasa mimi hilo swala la kuwa na ndoa kwa sasa hivi lina 5%. Sio tu ndoa, kuwa tuna
Umepunguza. Sema mnyama akichukua kombe.
Sasa si wanakimbia waoaji, unafikiri mimi na shida?
Shida ni waoaji.
Shida ni waoaji.
Masharti ni magumu.
Hakuna masharti, sharti ni Simba tu waingie finali na aliingia. Sasa wanangu si yani nishajikatia tamaa kwanza.
Ndio wameshusha
Bora nifanye mambo yangu.
Biashara.
Nitafute hela. Ukiwa na hela unaheshimika.
Watakuja wenyewe.
Watakuja wenyewe tu. Pote Pamoja.
Okay, nashukuru sana.